Ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki nimefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Angocha. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka.
Kwa nini uchoke?
Nimechoka kwa sababu huku tunapotea.
Lakini tunapotea nini? Si tunalima lima tunaondoka, umekanyaga liuyoga wewe. Upaji nyumbani.
Kilimo kila siku kilimo tu hakiishi. Tuondoke zetu mjini.
Mjini?
Kulima lima tu, kulima kila siku tunalima tu.
Hey, wewe bwana wewe. Acha mambo ya hivyo wewe. Haya ni mbinu za kivivu.
Sio uvivu, mimi nakwambia ukweli serious.
Mimi ngoja nikwambie kitu sasa kimoja, sawa? Tulime mwaka mmoja uone mafanikio sasa.
Mamdogo kanipigia simu, kaniambia kuna kazi ya bandarini. Kila siku tunalima tu, kila siku tunalima.
Eti? Hii, sasa sawa. Tunaondokaje? Sasa mimi na mke wangu sasa mwacha wapi?
Sasa wewe tunaenda kule sio nyumbani. Tunaenda kutafuta tunarudi. Unamwacha kwetu. Nyumbani ni huku.
Wa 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 wa. Wewe kunikamela na niwache mke wangu mimi huku kijijini. Acha ujinga wewe. Wewe hujui machungu ya mwanamke wewe.
Ehe, haya basi. Tunaenda naye, tunaenda naye. Tunaenda naye.
Acha kabisa mambo ni overtake mambo ya
Nimesema tunaenda naye.
hapo sawa sasa.
Eh.
Mimi penyewe haina shida. Mimi sasa nikaonje maisha ya mjini sasa. Naonaga tu Diamond tu nani tu nani ka Platinum na ka nani kale ka jamaa kale kengine.
Ah, Alikiba.
Kale kana koaga kale.
Wanamuita tembo.
Wananunua tu gari tu visti. Mimi nanunua hama kabisa. Nikifanikiwa mimi maisha yangu mimi.
Ndio maana nakwambia twende.
Nanunua hama na kuja nao kijijini hapa natamba na mke wangu.
Ndio maana nakwambia twende mjini.
Sawa. Sasa sio shida kwenda. Sehemu ya kufikia.
Ah, chumbani kwangu. Chumba kipo kule tutafikia. Kule.
Chumba kimoja.
Cha kwangu na cha kwako.
Hapo sawa sasa. Ani hapo. Big up sana wanasemaga wazungu eti.
Sawa, tuondoke.
Hey, niyohane. Onene na lejo mjini kate. Yaani mimi nikienda mjini mtanisahau hapa kijijini mimi. Mnanitesa sana, mnanilimisha na mabarua yenu hapa. Tuondoke.
Hatuendelee.
Mimi sitaki kuendelea makazi mengine. Si mimi mchongo hapa.
Sawa, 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 sawa.
Sasa nitaongea naye saa ngapi mke wangu sasa nikiendelea kufanya makazi?
Twende basi, twende basi, twende basi Anko Chala, twende basi.
Wewe jamaa unavutaka mabango wewe.
Twende basi. Tukaongee naye.
Chara mume wangu, unaonekana una mawazo. Nini kimekusibu?
Mke wangu, nimekuletea kazawadi mke wangu. Unajua mwanamke mzuri sana.
Asante.
Ni kweli mke wangu, mimi siko sawa. Wakati tumeenda kule kwenye kibarua pamoja na Nsimbila. Sasa tulikuwa tunajadili tunafanyaje kujadili. Kuongea maneno ya Kiswahili yananishinda kabisa. Kunaongea hapo na pale akaniambiaje bwana. Yeye katika pita pita zake kule sijui wapi mjini kule wamempigia simu. Kuna madili yamepatikana ya kwenda bandarini. Wanatakiwa wafanyakazi hawa wawili. Sasa mimi nikasema siwezi kukataa kwenda, lakini ngoja nikajadili na mke wangu kwanza nione, je, na wewe unalihafiki hili tuondoke tuache mashamba tukatafute kwa maisha mengineyo. Afu wewe mke wangu unakuwa mzuri sana wewe, ukishajipamba vile unakuwa li queen.
Mume wangu Chara, kwenda mjini. Na huko mjini tutaishi vipi? Alafu chumba kimoja mimi wewe na rafiki yako, kweli inawezekana hiyo?
Sijasema bana tunaenda kutumia chumba kimoja, kila mmoja na chumba chake, vyumba viwili. Wewe nichanganya mambo na wewe naye. Mimi sipendi mambo kama hayo bana. Nimekwambia kuna vyumba viwili. Chakula cha jamaa na cha kwetu. Wewe mbona kuna kufanyaga mambo ya ajabu? Usinichekechee mambo bana. Mimi nafuata maisha ya familia yangu. Wewe hutaki kuwa na gari wewe?
Basi sawa mume wangu. Kama utakuwa umeridhia na mimi nitakufuata.
Hapo sawa. Maana wewe kesho wewe unakuwa mke wangu wewe mzuri sana. Yaani Waswahili nyinyi wazuri sana. Yaani wewe kesho utakuwa na maisha yako mazuri, unakuwa unaitwa ka queen au li madam.
Sawa.
Sasa unakuwa unakataa kitu gani? Hapo penyewe hapo fresh kabisa. Vipi na kauji hapo? Maana
Ndo namalizia hapo.
fanya fanya, mimi nimechoka sana maana kibarua kwanza lile dili yenyewe tumeliahirisha hatujaendelea kulilima. Sawa?
Haina shida, ndo namalizia hapo.
Sawa mke wangu.
Sawa.
Hiyo hanai. Sawa. Fanya tuondoke kabisa, muda umeshaenda. Sawa? Fanya haraka. Safari sasa imewadia mke wangu. Sasa hapo tunaondoka. Kuna kitu umesahau? Mke wangu. Beba begi tuondoke.
Mume wangu, tunaenda kuishi maisha gani huko mjini? Ila haya maana yangu utakuja yakumbuke.
Wewe bwana sikia, mjini ni sehemu ya kubadilisha maisha ya watu bwana. Unajaa mashida mke wangu wewe. Mimi nakwambia kabisa haki ya Mungu. Wewe kila siku malumbano malumbano ya nini sasa? Wewe mjini ukishasikia mjini unaona kina Amonti, kina Amona hizi, wale kina Queen wamebadilisha kwa hivi wangekaga vijijini.
Kile. Haya vipi?
Fresh tu.
Ni muda sasa nimewasubiri.
Tuko na chat na mke wangu hapa sasa tukaona
Tuondokeni sasa. Muda umeenda huu.
ondoke mke wangu. Tuje
Twendeni.
Bebe. Bebe.
Okay. Sasa nisikilize we mbwa. Tena unisikilize kwa makini na vikuingia akilini. Leo nitakufundisha adabu. Mbwa we. Haya, naomba uende ukafanye kazi zako zote. Nyanyuka haraka. Unyanyuke. Mbuzi nini? Kunyanyuka tu muda wote mpaka uji. Unanikera wewe. Nyanyuka bwana, usinicheleweshe mimi na kazi zangu nyingi za kufanya. Yaani mtoto sijui nimelelewaje na baba yake. Unakuwa mayai mayai eh? Mimi sitaki mayai nyumbani kwangu. Nyanyuka pumbavu, enenda kafanye kazi zako. Ukoje wewe, mbona umelegea legea? Ah, malezi ya baba yako ndio yanakuponza. Sasa mimi nitakufundisha adabu. Pinga wewe. Nitakupiga nikuumize. Subiri.
Mama.
Mama. Sasa nisikilize kwa makini. Naomba ukafanye kazi zote nilizokuambia. Sitaki kulialia hapa. Umenielewa eh? Vitu gani vimetoka humu ndani? Mimi sikai kwa raha. Sikai kwa raha, yani kutwa nzima nikiliona kama shetani. Hivi unajua utanipasulia beseni langu mbuzi wewe? Unajua bei ya hili beseni?
Naomba nisamehe.
Hivi ukoje? Kelele. Unajua nimenunua shilingi ngapi hili? Unajua pesa yake ni kiasi gani? Wewe mtoto ukoje wewe? Hivi kwa nini uwe makini wewe? Nakupasua.
Ndugu wanageuka wageni, maneno makali kuliko visu, kila kosa linageuzwa chumvi, upendwa damu unauma. Mama, ulinileta duniani lakini ukaniacha gizani. Nilitafuta sauti yako nikakutana na ukimya mzito.
Bado hujamaliza? Nikija kwa mbuzi wewe.
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe. Neno lisio na haki limefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni?
Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya kiza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.